Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe. Nilichokiona ni kwamba kuna video ikimuonyesha Wema Sepetu akiwa hospitalini akiwa amembeba mtoto wake. Hii ni video ya furaha kabisa ikimuonyesha Wema Sepetu akiwa na furaha iliyoje, kwa sababu kwa miaka mingi alikuwa anatamani kupata mtoto. Of course ameenjoy sana na pia amefurahi sana kupata mtoto. Video hii imepostiwa na Juma Lokole, the way ambavyo Wema Sepetu akiwa na mtoto wake hospitali au vipi bana? Haya, Juma Lokole kaandika hivi: nyie wala sio AI, ni yeye Wema leo anaitwa mama. Ni yeye Wema alikuwa anaitwa mgumba wa taifa. Ni yeye Wema ambaye alipewa majina makubwa ya kashfa. Wema leo ananyonyesha mtoto wake wa kwanza. Wema aliyeziakiwa na wakubwa kwa watoto. Nyie mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kuna comment naitafuta, walimtukana Wema kipindi cha kampeni. Tena waliokuwa wanamtukana ni wanawake. Eti ukitaka tumsamehe Samia mpaka Wema azae. Aya, kesha zaa sasa. Wema leo kawa mama. Mashallah, Mungu akukuzie mwanao. Au vipi? Hayo ni maneno ya busara ambayo ameandika Juma Lokole. Of course ikimuonyesha Wema akiwa na amebeba mtoto na ni kitu kizuri, na tunaona jinsi ambavyo watu wamependezwa na jinsi ambavyo Wema kupata mtoto. Sasa mashabiki wamekuja kutoa maoni yao kwa sababu watu wanasema ni AI, au sio? Wanadhani ni AI, labda watu wanatunga, wanatengeneza AI na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua sasa hivi AI bwana imeshika hatamu. Yaani mtu anaweza kutengeneza AI kitu ambacho unaweza ukadhani labda ni kweli, lakini sio kweli. Sasa walioiona hii video wamezungumza kitu gani? Mmoja kaandika, jamani God is able. Jamani Mungu wewe ni mkuu, nimeamini upo. Acha ufurahie furaha ya kuingia leba salama na kutoka salama. Aliingia peke yake, ametoka mwenzake na mwenzake. Jamani she's so happy. Yani ana furaha sana. Sanamu la Whozu liweke jumba jeupe. Mlivyo wanafiki sasa mtamsifia na wakati mlikuwa unamsema kama hatowahi kupata mtoto. Haibu mnaona nyie. Jamani Mungu yupo haswa. Real smile. Mungu ni mwema siku zote. Juma mwambie Whozu bado diva the boss, au sio bana? Hey, bado diva. Hilo tu sinaona linahamia kwa diva, au sio? Mwingine sema sisi kama wananchi wa Tanzania tumefurahi sana. Hatimaye ameipata furaha ya kweli. Watesi waamini macho yao, wanatamani kufuta zile message zao, Mungu kawapiga knockout. Of course kuna watesi ambao walizungumza mabaya, kama nakumbuka walisema kwamba ili tumsamee Samia mpaka Wema azae. Of course Wema ameshazaa, mtamsamee. Siku hizi uchungu haumi kama zamani, hadi wanja mtu anapaka. Mwingine akasema rafiki yangu mpe hongera aliyekuzalia uchungu wa mwanamke anaingia leba iwe ni wa operation na kawaida inauma mna ufai kuelezea. Huu uwanja siku hizi unapakwa wa kudumu miaka hata miwili, kwa hiyo inawezekana alipaka mwaka jana. Kwa hiyo uwanja siku zote bana watu kwa waelewe, kwa wengine wanapaka wanja kwa muda mrefu. Mwingine akasema kwamba Mungu amkuze vyema, amazing God. Mwingine akasema nyuso zimewashuka sasa hizi, angalia ukuu wa Mungu. Kwa hiyo wengine walikuwa hawaelewi baraka za Mwenyezi Mungu, sasa hivi wameziona. Mwingine akasema hivi imegundua hii video hadi Wema akapata nuru kabisa ise. Yaani mpaka akapata nuru. Sometimes kitu ambacho kwa nakitaka siku zote kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu anawili. Yaani kitu kwa ambacho kwa hauna, mfano labda ni pesa, ukizipata kidogo itakufanya hata mwili wako unawili kidogo, umeremete. Sasa kimsingi kwa wakati huu nikiangalia kwa hapa Wema Sepetu ni kama hii video inamuonyesha kabisa kwamba ana nuru kabisa. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona Wema Sepetu anajifungua mtoto salama, na of course amejifungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na wengi wamefurahishwa na hilo jambo. Mwingine akaja hapa akasema acha afurahie furaha ya kuingia leba, ni hatari sana. Mwingine akaja hapa akasema apige mitoli mwingi mwili wake urudi jamani, awishi litoke jimama. Nalia kwa furaha jamani, mwacheni Mungu wetu Mungu. Najikuta nalia machozi ya furaha kweli, Mungu awe Hawai wala hachelewi. Hakika mtoto atafaidi kuwa na mama kama Wema. Hivi Jumaa huu ulikuwa uliumbewa, mbona haujatuhabarisha mapema, umetufanyia surprise? Ya, mwingine walikuwa wana comment mabaya wanajisikiaje sasa? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuelewe kumkashifu Wema, gonga like za kuomba msamaha, au sio bwana? Mwingine akaja hapa akasema mbegu za Whozu zihifadhiwe kwenye makumbusho, maana ni hazina ya taifa. Mwingine akaja hapa akasema mgomba wa taifa kadhaa, mtoto wa taifa na ucheka uliopita kufurahia ule ujao. Hakuna kama Mungu alamkuzie mtoto wake maadili mema, awe mtoto wa kweli, amin. Au sio? Yes, kwa hiyo wengi wamefurahishwa na hiyo video. Unaona kwa umakini kabisa hiyo video akiwa amembeba mtoto wake. Of course ni kitu ambacho watu wengi sana walitamani kumuona akiwa nacho. Na nadhani mtoto itakuwa ni baraka pia hata katika maisha ya Wema Sepetu, au sio? Kuna ujumbe mmoja kaandika, Mungu natetemeka, nalia sijui uchungu umechanganyikiwa, furaha napiga na ya moyo yanaenda mbio kila nikiscroll account toka jana na leo ndo zaidi habari ya Wema. Mungu wewe fundi kwa katoa dua hapa ndefu kweli kweli. Au sio? Mwingine akisema mtoto atakuwa mzuri huyu. Mwingine akisema ngoja ajionee uchungu alafu mtu aje aue huyo mtoto wake atafeel vipi? Juma nalia kwa furaha jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwingine akasema kwamba ashapewa mtoto na ametoka kwenye OP au vipi bana, au sio? Kwa hiyo maybe ndio hivyo, ndio mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Nadhani kuna video hapa ikimuonyesha kwenye baby shower, au sio bana, na tunaona watu wamefurahi na vitu kama hivyo kwenye baby shower yake, na of course jambo limekuwa maanake watu wengine walikuwa hawaamini. Wolper akasema furaha ilikuwepo hapa wala alikuwa ya kawaida at all. Watu walikuwa tunaenjoy na Wema Sepetu sana sana. Mungu anakupenda, usimwache huyo Mungu. Nina video nyingi, sijui ni posti 10 leo, tukikesha mpaka asubuhi. Tunaona watu wengine mfano nikiangalia katika akaunti ya Cutting Master Barbershop akasema kwa hiyo wanaume wa dawa walishindwa mpaka kumpa mimba Wema. Sawa bana, asante Whozu kuiwakilisha kaskazini, kaskazini mabegani, au vipi bana? Ehe, kwa hiyo ndio kitu kwa ni utani umekuwa ni mwingi sana. Kuna Wema, kuna mtoto mpya, kisha kuna Whozu. Tubaki hapa hapa kwa Whozu. Sasa waambie tumpe mawe yake kwa ukubwa, au tuandae usiku wa Whozu tumvishe crown yake. Niamke mie nikamwone mtoto, nimeilea mimba pia, au sio? Haya, dondosha maoni yako kisha na subscribe.